Bodi ya Utalii Tanzania TTB imeanza kutoa mafunzo ya utalii wa utamaduni kwa wananchi wanaoishi mikoa ya ukanda wa kusini mwa Tanzania, ikiwa ni lengo la kuwawezesha wananchi wa kawaida kunufaika na sekta hiyo muhimu. Mwajuma Hassani kutoka Iringa ana taarifa zaidi.
Vyakula vya asili vilivyoandaliwa kiasili ni moja ya utalii wa kitamaduni. Licha ya kuwepo kwa makabila zaidi ya 120, lakini jamii nyingi zinaonekana kutopa kipaumbele utalii wa kitamaduni. Tatizo ni nini?
Tunaposema utalii utamaduni, utamaduni ni kitu kinachoishi. Sasa kama kuna kabila ambalo lipo lakini hawaishi ule utamaduni, inakuwa ngumu mtu mwingine kuja kununua cha kwako wakati wewe mwenyewe ukithamini cha kwako. Kama una utamaduni wa kwako, chakula cha kwenu ni sijui ni hichi hapa, basi nione unakula. Kama ni lugha nione unaiongea, kama ni mavazi nione unavaa. Kwa Wamasai wao imekuwa rahisi kwa sababu utamaduni kwao wanauishi.
Katika kuinua utalii huu wa utamaduni, Bodi ya Utalii kupitia mradi wa kuboresha usimamizi wa maliasili na kukuza utalii Kusini REGROW inawanoa wadau wa utalii wa kitamaduni kanda ya Kusini ili kuhakikisha huduma za utalii wa kitamaduni zinatolewa ipasavyo kwa wageni.
Na licha ya utalii wa wanyama pori, TTB tumekuwa tukitangaza utalii wa kitamaduni kama zao jipya kwa watalii. Kwa hiyo tumeona ni vizuri kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara wa utalii wa kitamaduni ili waweze kutoa huduma nzuri kwa watalii pindi wanapotembelea katika makundi yao au katika sehemu husika za utalii wa kitamaduni. Kwa hiyo hii ni dhima mojawapo, lakini dhima ya pili ni kuhakikisha sasa huduma ya utalii wa kitamaduni inatolewa kiipasavyo, kwa maana kwamba tunawatrain, tunafundisha nini cha kufanya, namna gani ya kujiuza katika masoko ya utalii duniani.
Lakini je, jamii inatakiwa kufanya nini ili kuchangamkia fursa ya utalii wa kitamaduni?
Kuwa serikali ya Tanzania inafanya juhudi kubwa kutangaza utalii wa ndani, kikanda na kimataifa, ambao pia ni lazima jamii mbalimbali ziandaliwe katika kuandaa mazao mbalimbali, lakini namna mbalimbali za kuyafikisha mazao yale sokoni ili waweze kupata masoko ya bidhaa zile.
Kanda ya Kusini ambayo imesheheni vivutio vingi ikiwemo maeneo ya historia, bado wana fursa ya kujifunza katika maeneo yaliyofanikiwa.
Kwa upande wa kaskazini utalii wa utamaduni unafanya vizuri, lakini vile vile ni fursa nzuri. Panapokuwa na eneo moja la nchi limefanya vizuri katika eneo fulani, inakuwa ni sehemu kama ya kujifunza. Kwa hiyo wadau wa kusini wana fursa ya kwamba wana eneo la kujifunza, lakini vile vile wanashirikiana katika kubadilishana uzoefu na katika kuunganishiana fursa mbalimbali za biashara ili waweze kufanya vizuri.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo wanaeleza tija itakayopatikana.
Kupitia mafunzo imekwenda kutuongezea uelewa zaidi. Mfano mwepesi ni tulikuwa tunazungumzia ngoma za asili pekee, kuona kwamba ndio utalii wa kitamaduni, lakini kupitia mafunzo sasa tumekwenda kuonyeshwa vitu vingi ikiwemo vyakula vya asili. Ni kitu ambacho mgeni anatamani akione, akile, apate ile test.
Mwajuma Hassani,